Chochote kinachobinywa na kukandamizwa huvurukuta ili kupata nafasi ya upenyezo. Ni muda mfupi tu baada ya serikali kubadili mfumo wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu nchini, kabla ya wengi kuanza kukuna vichwa na kulalamika kuwa mfumo huo sio sawa. Umepingwa na wengi, akasalia mmoja tu, naye ni serikali aliyeubuni na mwanzilishi wa mfumo huo. Wahadhiri, wazazi, wanafunzi na wataalamu wa mambo ya kiuchumi na elimu waliuongelea mfumo huo na kuitaka serikali utupilie mbali.
Hii new funding model imetusumbua vibaya kwa sababu mtu kama mimi nalipa 50K, na 50K si kitu yenye mzazi anapata, na nini, rules na regulations za shule ni umalize fee ndio ukae exam. Hiyo na imetu affect kwa sababu sometimes unapata umesomea exam alafu unakaa frustrated juu hujamaliza fee, inamaanisha huwezi fanya exam. Imenisumbua sana.
Baada ya kuona kuwa hali si hali tena, wanafunzi wengi chuoni humu waliamua kujihusisha katika shughuli mbalimbali kuhakikisha kuwa wapo pahali pazuri.
Mimi ni mwanafunzi, lakini tangu nione life ikikuwa ngumu, so nikatafuta capital, nikaanzisha biashara yenye itanikimu kimaisha. Nikanunua hata shopping ya nyumba, sukari, mafuta, nini, na hata naweza jilipia school fees.
Jennifer, mwanafunzi wa mwaka wa tatu, anatueleza alivyoanza biashara ya nguo ili kuwapunguzia wazazi mzigo uliokuwa umeanza kuwalemea.
Binafsi kuanza biashara hii imenisaidia kabisa hasa sana upande wa kulipa fees na matumizi kiasi kiasi ambayo mzazi alikuwa ananisaidia. Saa hii venye nilianza hii biashara inanisaidia mwenyewe, sisumbui wazazi sana. Alafu kwa upande mwingine pia nina madada zangu na ndugu zangu wadogo ambao biashara hii pia imenisaidia katika kuwalipia hata shule na pia kusaidia mzazi nyumbani kununua vitu vidogo vidogo yenye inaweza.
Maisha ni safari na safari ya kesho huanza leo. Usipojipanga itakupanga. Bali mtu atawezaje kuhudumia mabwana wawili?
There is time management. That means nafaa nitafute time ya kufanya business na time ya kwa class. So mostly you find that of course sikuangi na classes kila siku in a week. So hizo times sina classes, I'm free, that's nakuwa na run this business. Na nikikuwa na class naenda.
Haihalizi kumpenda mmoja kuliko mwingine? Iweje kusawasisha elimu na biashara?
Another thing I can say about the new technology pia, you find that hizi online classes husaidia mostly.
Au ni yale yale ya mshika mbili mmoja humponyoka? Yote hayo tunaelezwa, unachohitaji ni kuniazima sikio na kuikubia jicho runinga ya Kibu. Penye nia pana njia. Ewe msomi, usikawie tena katika starehe, bali uwe mwepesi katika ubunifu. Nikiripotia runinga ya Kibu, makala ya mbinu ishi za wanafunzi chuoni, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Andrew Kasaya.